Mimi kama gavana sio jukumu langu kuplay role ile ya upinzani, hapana. Kuna wale ambao wanatakana kukaa wakiokosoa serikali, lakini ikifika mahali unaona wenzako wale ambao wamepewa hiyo jukumu wananyamaza, hawaongei wakati mambo yanaenda mrama, inatubidi pia sisi tutoke nje na tuongee. Na ndiposa nyinyi mnasikia mimi naongea yale masuala ambayo yanahusu wananchi, tunaongea, maana sio vizuri ujifanye huko pale juu na wale watu ambao wanaongoza wanaumia. Mimi huchukua nafasi kubwa kukaa na watu wetu, na nyinyi mnajua mimi natembea huku, kama kuna mambo mazuri harusi niko huko, kama kuna mazishi tuko huko, tunakutana na watu wetu. Watu wengi wanakuja kwa ofisi, maana kila mara niko pale. Mara nyingi watu kuja kwa ofisi almost 100% yote ni shida tu. Mtu ako na magonjwa, labda ako na msiba, amekosa kulipa fees, hana chakula, na sio mambo ya kuja kujidanganya kabisa, ni mambo ya ukweli. Mtu labda ametoka huku kwanza, ametembea mguu kuja kule tuanza kuja kuona gavana, hana fare, hana transport, na asipokupata pia anachukua mguu tena anatembea anarudi nyumbani. Sisi baada ya hii miaka yote ya kupata uhuru, tulisema mzungu ametunyanyasa, tukamfukuza akaenda. Lakini ukipiga hesabu, nipige darubini vizuri, maisha yetu haijabadilika eti kwa sababu tulifukuza mzungu. Kenya ni taifa ambalo liko na rasilimali nyingi, iko na mali nyingi, lakini mipango ya serikali sio mizuri. Wameleta, wanabadilisha mambo, lakini haya mambo ambayo yanabadilishwa yote yanakuja kumwadhiri mwananchi wa kawaida. Walikuja hapa wakadanganya watu kwamba mambo ya SHA, eti wanakuangalia vile maisha yako iko, kama uko chini serikali inakulipia. Sijui ni wangapi wamelipiwa mambo ya SHA hapa na serikali, watu ya kwanza. Kuna watu wamelipiwa kweli? Hakuna watu ambao wamelipiwa. So napata watu wanatibiwa. Waliambia watu wa register, watu wakaregister kwa wingi. Ati register tu. So imefika saa hizi hata wale ambao wanalipa, ile fedha ambayo wanalipa ni nyingi kuliko NHIF. Na umeweka masharti unalipa tu mara moja ndio upate huduma. Sio kama NHIF ulikuwa unalipa polepole kwa mwaka mzima na unapata huduma. Wale wengi ambao wameregister, ambao waliambiwa watu wa register na wasilipe hawakulipa, serikali haijaweka pesa kwa bajeti. So wakati tunatibu watu kwa sababu wako kwa SHA, tukienda kuambia serikali sasa tu refund hiyo pesa ili tununue madawa, unapata kuna kuwa shida kubwa sana. Sisi kama kaunti tunadai serikali karibu milioni 100. Kuna wengine wanadai pesa zaidi. Unadai milioni 100, serikali inakupatia shilingi 700,000. 700,000 utaenda kununua dawa gani?